Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza karibu sana. Ni kwamba nimeweza kupata taarifa kuhusiana na ngoma ya Harmonize Single Again, ambayo ngoma hii imeweza kufanya maajabu, na katika historia leo ambayo nimeweza kuipata ni kwamba ngoma hii ya kwake Harmonize imeweza kufikisha plays, yani walioweza kuisikiliza katika mtandao wa Apple Music zaidi ya milioni 4, ambapo wimbo huu ulipoachiwa ulikuwa ni global hit kwa upande wa Harmonize na uliweza kumfanya kuweza kushinda tuzo mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yani manake Single Again ndio ngoma ambayo imeweza kumfanya Harmonize kutoboa ulimwenguni, na kwa kipindi ambacho imetoka ngoma hii tumeona imeweza kuweka rekodi kubwa katika digital platform. Sasa kwenye upande wa Apple Music, kwa msanii kutokea Tanzania Harmonize ameweza kuweka rekodi ya kipekee kwa sababu ndio msanii wa kwanza kuweza kufikisha plays milioni 4 katika upande wa Apple Music. Maana yake ni kwamba hawa mashabiki ambao wameangalia katika wameweza kusikiliza ngoma hii si wa Tanzania tu bali hata kutokea kule nchini Marekani, kwa sababu tunaona ukiangalia sasa hivi kuna digital platform mbalimbali, lakini kwa upande wa Apple Music kwa wale ambao wanatumia iPhone au sio, lakini pia ambao wanafuatilia katika hii digital platform ni kwamba wameweza kusikiliza ngoma hii zaidi ya milioni 4. Kwa hiyo ni rekodi ambayo ameweza kuweka Harmonize, na hii imekuja tu baada ya kuweza kutoa ngoma ya Single Again. Pengine angeweza kuikaushia ngoma hii, lakini kwa namna moja ama nyingine imeweza kufikisha rekodi hiyo na kuwa msanii wa kwanza Tanzania kuweza kufikisha plays milioni 4 katika upande wa Apple Music, ambapo tumeona ngoma hii imeweza kumpa heshima kubwa sana Harmonize na kuweza kufikisha rekodi hiyo. Sasa kupitia Amigo TZ au sio, Amigo TZ bwana ameweza kunipa hiyo habari na kusema kwamba Harmonize ndiye. Na maoni gani kuhusiana na rekodi aliyoweka Harmonize kupitia upande wa Apple Music na kuwa ndio nyimbo ya kwanza kufanya makubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu tumeona wasanii wengi ambao wamefanya vizuri, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba Harmonize ameweza kuweka heshima kwa muziki wetu, lakini pia ngoma hiyo inasikilizika kwa sababu ukiangalia ametumia lugha ya Kiingereza mwanzo mwisho. Kwa hiyo hakuna msanii kutokea East Africa sasa Tanzania ambaye ameweza kufanya ile makubwa kama Harmonize kupitia ngoma moja, yani kwenye nyimbo moja. Wewe una maoni gani? Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.